Kule Matungu, nasikia ile kijana mwingine amevaa shati ya yellow siku hizi. Anasema Matungu ni bedroom yangu, Matungu. Nakuwa na wasiwasi. Nasema hii Wanga watatuangusha ama namna gani? Lakini wa Wanga nimewashukuru. Mimi nitakaa na Fernandes Barasa kwa miaka 10. Na mimi mrudishie miaka 10. Hiyo itakuwa sawa sawa. Sasa nitadepend kwenyu. Hebu nione kwa mikono wangapi watarudisha Barasa? Barasa kulibulai. Kulibulai. Salasya alikuwa anapotea kidogo, anakuja kwa matanga na kelele, Barasa kama amekaa, lakini nikakaa na yeye chini nikamuadvise. Nikamwambia Salasya mwenye mukhongo, orio mukhongo okone khabili. Governor ni governor. Huyu ni president wa county. Kama ameingia kwa matanga, wewe mjumbe ingia pole pole. Anakuja na vishindo na makelele, hapana. Mheshimu omwanga wefwe. Sisi tunakubaraza, sisi hu Savula. Si karibu. Halafu ikitoka huko tunarudisha tena, irotate namna hiyo. Mimi ningesema tu mawili, kwa sababu mama alikuwa anapenda masomo. Wameparedi hapa watoto wa shule yenye mama alianzisha. Mimi Salasya, mimi nakuomba kaa na huyu mtu anaitwa Khalwale, badala ya kupiga piga makelele kutusi Barasa kwa matanga, Mama Elsie kaa na yeye, mwende mfanye kamkunji huko Nairobi na spika wa bunge Mheshimiwa Wetangula. Hii kitu ya CBC haiwezekani na haiwezekani iwe scrap. Tupotelee huko mbali. Iende ama isiende? Iende ama isiende? Na mimi nitaanzisha hiyo campaign, CBC iende nyumbani. You cannot have watoto wa junior secondary school wa primary school na wana walimu wawili peke yao. Nimefanya survey Lugari, nimefanya survey hapa Mumias East. That thing is impossible. Iende nyumbani. Hiyo ndio assignment nakupatia. Badala ya Khalwale kutembea kwa matanga akisema oh, mimi niko close kwa Ruto, mimi niko close kwa Ruto. Aambie Ruto CBC iende nyumbani. Acha kuumiza hawa wazazi hao. Mara longi, mara sio kule nitakala, mara sio kule sina. Hapana. Hii haiwezekani bwana. Mwisho mimi nitaomba bosi yangu governor wa county. Nataka tukae na management ya Mumias Sugar Company. Miwa imekuwa shida. Kupata miwa imekuwa shida. Hata miwa ya miezi 12 hauwezi pata saa hii. Tunataka tumotivate hao. Tusafishe roho ya huyu mkulima arudi kwa shamba. Tunataka mkulima akipeleka miwa yake Mumias Sugar Company kwa weighbridge pale wanapima na anaenda bank saa hiyo anapewa pesa yake ili mkulima arudi kwa shamba. Mimi kule chini Butali Sugar Company wametoa notice, wanataka kufunga hiyo sugar company kwa sababu hakuna miwa. Kuna factory hapa Mumias ina operate at 30%. Governor, vile utakuja kugawa mbolea wiki ijayo, tutengeneze kamati ya wakulima hawa, tuangalie Mumias Sugar Company imotivate, isafishe roho ya mkulima. Ukipeleka miwa yako unalipwa saa hiyo hiyo, kwa sababu ukienda kununua sukari unanunua kwa deni, si unalipa cash ndio unapewa sukari yako. Kwa hayo mengi sana nomere ule. Mimi ni mtoto wa pasta, lakini niwaambie siri. Roho yangu imesonga kidogo karibu na Mungu. Huyu kijana yenu Fernandes Barasa alituma kule Israel niende kusomea public management. Hapo kuniona Januari yote sikuwa hapa. Nilikuwa niko Israel penye Yesu, nilikuwa nalala penye Yesu alizaliwa. Na nikachukua nafasi yangu kidogo nikaenda River Jordan penye Yesu alibatizwa. Yesu alikanyaga mguu hapo na mimi nikakanyaga hapo kwa River Jordan. Alafu mimi nikabatizwa kwa hiyo maji. Sasa hii mimi naitwa Holy Savula, mtoto wa pastor.